Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Kama kawaida katika kipindi chako cha Tujuze Tukusikie, siku hii ya leo tupo na mgeni wetu, ni mgeni sana kutokea nchi ya Morocco. Mgeni huyu kwanza kabisa siku hii ya leo ataanza kutupa mada ambayo yeye kama yeye ameiandaa na ataitambulisha, lakini baada ya hapo tutamuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na safari ya masomo yake, lakini pia na harakati za dini kwa ujumla kwa wenzetu wa Morocco, lakini na namna ya harakati tunavyoziendesha katika nchi yetu ya Tanzania. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaomba ujitambulishe kwa majina yako, lakini pia baada ya hapo uingie moja kwa moja katika mada ya siku hii ya leo ambayo umetuandalia. Halafu inshallah baada ya mada tutaendelea na maswali na majibu kupitia wewe inshallah. Karibu.
Naam, mimi kwa majina naitwa Muhajir Masud, lakini jina maarufu kabisa najulikana kwa jina la Kabeke, na hili limekuwa ni maarufu kwa sababu mimi ndo nimesoma kwa Sheikh Kabeke pale nyumbani Kigoma. Kwa hiyo jina hili si mimi tu, wengi ambao wamesoma pale huwa wanapenda sana kutumia jina hili kama umaarufu wao. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ta'ala fi dhatihi an idrakil mudrikin, wasama fi qudsihi an tuhita bihi afkarul makhluqin, nazala fi uluwihi wa ala fi nuzulihi, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa mustafana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu wa huwa safwatu safwati wa lubabul lubab. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote, ndugu zangu Waislamu, nikiwa nimeshajitambulisha hapo mwanzo na ukiwa unafuatilia chaneli hii ya Khery Online TV, nitazungumza na nyinyi walau kwa dakika chache ili niweze kuwahusia mambo ambayo yanaungana kabisa na dini yetu pamoja na jamii yetu kwa ujumla. Watukufu wa Islam, tunapoizungumzia jamii tunazungumzia kundi la watu ambalo ndilo linaloitengeneza hii dunia. Na tunapoizungumzia dini tunauzungumza mfumo wa maisha halisi ambao watu hao waliopo katika hiyo dunia ndio wanatakiwa waishi kwa kuufuata. Kwa sababu sisi tunatakiwa tusiifanye dini kuwa ni sehemu ya maisha yetu, isipokuwa tunaitakiwa tuifanye dini kuwa ndo mfumo kamili wa maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu tunapoifanya dini kuwa ni sehemu ya maisha yetu, hii itakuwa inaleta taswira ya kwamba vipo vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi, isipokuwa katika hivyo vitu na dini ndo tumeiweka sehemu na yenyewe tumeipa sehemu ndogo katika maisha yetu. Sasa hichi hakitakiwi kwa mtu kuifanya dini kuwa ni sehemu ya maisha, isipokuwa mtu anatakiwa aifanye dini kuwa ndio mfumo kamili wa maisha yake. Kwa hiyo kama dini ndio mfumo kamili wa maisha yetu, kila kitu tunachokifanya tutakifanya kidini, kwa sababu kama Uislamu wenyewe kila kitu tunachotakiwa kukifanya tukifanye Kiislamu. Uislamu umefundisha kama wewe ni bosi uishi vipi na wafanyakazi wako.
Uislamu umefundisha kama wewe ni mfanyakazi unatakiwa uwe mwadilifu vipi kazini kwako. Uislamu umefundisha kama wewe ni mfanyabiashara unatakiwa ufanye vipi. Muislamu umefundisha kama wewe ni mnunuzi ununue vipi. Uislamu umefundisha kuuza na kununua. Uislamu umefundisha hata jinsi ya kuishi na watu, majirani zako, rafiki zako, ndugu zako na hata wasiokuwa Waislamu. Uislamu umefundisha uishi nao vipi. Kwa hiyo ili tufaulu ni lazima tuufanye Uislamu kuwa ndo mfumo kamili wa maisha yetu na sio iwe ni sehemu ya maisha yetu. Tukiifanya dini kuwa ni sehemu ya maisha yetu, mpaka hapo tayari tunakuwa tumesha feli, kwa sababu kuna mambo mengi sana katika dini ambayo yanaingia katika jamii. Dini na jamii ni vitu ambavyo vinategemeana. Yaani jamii ili iongoke, jamii ili iende sawa, jamii ili iwe na akhlaqi nzuri, ni lazima ifuate miongozo ya dini. Inapofuata miongozo ya dini, ndiyo tunapata akhlaqi nzuri katika jamii na ulimwengu kwa ujumla. Na hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshamwambia Mtume, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam akhlaqi zote za ulimwengu, nidhamu ya dunia, nidhamu ya kuishi, jinsi gani unatakiwa uishi, yote Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo ametumwa kuja kuyakamilisha kwetu sisi. Kwa hiyo tunapotakiwa kufuata miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndipo tutakapojua kabisa ili dunia iwe na nidhamu, ili jamii iweze kutengemaa vizuri, ni lazima dini iwe ni sehemu, iwe ni mfumo kamili wa maisha yetu na isiwe ni sehemu ya maisha yetu. Watukufu wa Islam, katika kulifanya hili ili jamii iweze kuongoka, ili jamii iweze kusimama na kufuata mienendo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anairidhia, kuna baadhi ya mambo ambayo ni lazima jamii ihakikishe inaingia ama inayafanya, huku akisaidiwa na viongozi wa dini mbalimbali kuhakikisha jamii inaongoka. Kwa sababu leo hii jamii imeharibika kila kukicha. Tunazitukana zama za sasa hivi watoto wameharibika, zama hizi vijana hawana adabu, zama hizi mabinti hawana nidhamu, wanatembea uchi na kadhalika. Inawezekana tukawa tunazitukana zama tu, hali ya kuwa zama hazina makosa yoyote isipokuwa makosa tunayo sisi. Sisi ndio ambao tunafanya makosa ambayo yanasababisha zama zionekane zimeharibika. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vipo katika jamii, mfano ile hali ya kukosa mshikamano na kuungana kwa jamii. Kukosekana kwa ule mshikamano katika jamii kunasababisha nini? Kunasababisha jamii kutokuwa na hali nzuri. Inawezekana kuna familia fulani, baba na mama baada ya kuzaa na baada ya familia pengine ya baba huyu na mama huyu kutengana, watoto wanakuwa tayari hawana usimamizi mzuri, na unakuta tayari farka iliyopo baina ya familia fulani na familia fulani inawatenganisha hawa watoto. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwatenganisha watoto hawa, kila mmoja anaenda anachukua tabia zake, hali ya kuwa jamii inaenda inaharibika kwa staili hiyo. Lakini kama tunaweza tukaungana, jamii ikaungana vizuri, tukauweka ule mshikamano, tukaweka ule undugu na ujamaa, tukafuata dini inavyosema na Mtume anasemaje, kwa umoja wetu tunaweza tukaitengeneza jamii iliyokuwa nzuri insha Allah. Lakini pia jambo la pili, kukosekana kwa haki na uadilifu ni sababu kubwa sana ya jamii kuharibika. Ile haki ya mtu na uadilifu kukosekana ndani yake, tayari jamii haiwezi kuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu uadilifu kishakosekana katika jamii, watu wakawa wanafanya vitu ambavyo si vya kiuadilifu, watu wakawa wanafanya vitu ambavyo sio haki. Muislamu anadhulumu haki ya Muislamu mwenzie, au mtu anadhulumu haki ya mtu mwenzie. Kukosekana kwa kusimamia uadilifu na haki ya mtu, hii ni sababu inayopelekea jamii kuharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi zama hizi wanakula haki za watu, Watu zama hizi wanakula mali ya dhulma, watu wanadhulumiwa, watu wananyang'anya, wakabaji wamekuwa wengi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumeshatengeneza mifumo ya kwamba ili uweze kula vizuri ama uweze kuishi, basi ni lazima upate watu ambao ni haki yao, wewe ukawanyang'anye. Sasa vitu kama hivi vinaharibu jamii. Ndio maana unaona uozo wote na uharibifu wote ulioenea ni kitu ambacho tayari jamii imeshaharibika. Na si hilo tu, lakini jambo la tatu pia ambalo dini inatakiwa inasimamia zaidi katika jamii, na jamii imeharibika zaidi kwa sababu tumeshaacha mifumo ya dini. Ndio maana jamii ya leo imekuwa mbovu, jamii imekuwa haielezeki, na hasa sisi Waislamu zama hizi, dunia hii tunayoishi sasa hivi na tabia tunazozionyesha sio tabia zetu Waislamu. Sisi Waislamu hatukuwa ni watu wa ovyo ovyo. Waislamu tulikuwa mbele katika kila kitu. Waislamu tulikuwa tunaongoza katika ilmu. Waislamu tulikuwa tunaongoza katika maadili mazuri. Wasiokuwa Waislamu walikuwa wanaiga kwetu. Tunaambiwa katika historia huko nyuma kuna watu waliwahi kusilimu kuingia katika Uislamu kwa sababu ya kuona tu tabia za watu, yani vile watu wanavyoishi Waislamu, wanavyoamiliana kwa wema, tabia zao, akhlaki zao zilivyokuwa nzuri, mtu anatamani mwenyewe kuingia katika Uislamu. Lakini zama hizi imefikia hatua mtu hautaki hata huo Uislamu wenyewe. Kwa sababu gani? Tunaonekana sisi Waislamu ndo tumekuwa namba moja katika uharibifu wa tabia za sasa hivi. Lakini jambo lingine la tatu, ulinzi wa familia na malezi bora. Hapa ndipo kuna changamoto nyingine ya sasa hivi, ulinzi wa familia na malezi bora. Malezi ya sasa hivi yamekuwa ni tofauti na malezi ambayo aidha walilelewa mashekhe zetu zamani, walilelewa wazee wetu zamani, na sasa hivi malezi yamekuwa tofauti kabisa, na ndio maana unaiona jamii imeenda tofauti. Mfano, jamii ya sasa hivi katika masala ya malezi inaharibika, inawezekana kwa njia mbili ama njia tatu. Njia ya kwanza ni aidha wanafamilia wakubwa, yani namzungumzia baba wa familia na mama wa familia, kutokuwa na dini kabisa. Hichi kitendo cha baba wa familia na mama wa familia kutokuwa na dini kinapelekea jamii kuharibika ama familia kuharibika, watoto wanaenda ndivyo sivyo. Kwa sababu gani? Inafikia hatua ndani ya nyumba baba ana malezi yake na mama ana malezi yake. Sasa kama baba ana malezi yake na mama ana malezi yake, usitegemee kama hawa watoto watakuja kuwa watoto bora ama watoto wema. Usitegemee kabisa kitu kama hicho. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari inawezekana ndani ya familia baba hapendi mtoto akae kichwa wazi, baba hapendi mtoto avae suruali, lakini mama anaona kwamba mtoto kukaa kichwa wazi ni haki yake na kuvaa suruali ni haki yake. Tayari kunakuwa kuna malezi aina mbili tofauti. Baba anataka mtoto ajistiri, lakini mama yeye anaona yuko radhi mtoto wake akae kwa hali yoyote ile, kwa sababu anaona ndo haki yake, ndo malezi. Na kinachoharibu zaidi ni kwamba sisi tunaona kule kumridhisha mtoto kwa kila kitu ndio kulea. Kuna utofauti mkubwa sana ndugu zangu Waislamu, wanawake kwa wanaume mnaonisikiliza kupitia Khery Online TV. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya kulea na kuhudumia. Kuhudumia, baba umetoa pesa, mtoto anaumwa umempeleka hospitali, shuleni umempeleka, huko sio kulea, huko unatekeleza majukumu yako ya kulea, ya nini? Ya kuhudumia. Lakini malezi sasa lazima umpe mtoto mfumo kamili wa kuishi. Sasa ili uweze kufanikiwa kumpa mfumo mzuri mtoto wa kuishi, ni lazima umpe dini. Lazima mtoto umpe dini, ndio hapo utapokuwa umempa malezi yaliyokuwa mazuri. Na kule mtoto kukosa dini, hata hichi mnachokiona sasa hivi vijana wengi, mabinti wengi wamepoteza wema kwa wazazi wao, ni kwa sababu hawakupewa dini. Kijana ama binti aliyepewa dini, aliyelelewa kidini, akapewa maadili ya dini, akamjua Mtume, akamjua Mwenyezi Mungu, akaijua Qur'ani, akajua hili baya hili zuri, hawezi akafanya mambo ambayo yatahesabika kwamba amepoteza wema kwa wazazi wake. Kwa hiyo mengine tunayavuna wazazi wa sasa hivi katika jamii yetu ni kwa sababu hatukuwapa watoto wetu, hatukuwapa dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu adam inqata amalu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bih au amalin salihi au waladin salihin yad'u la. Mtume anasema mwanadamu, ikitokea mwanadamu amefariki tu, inqata amalu, kule kufa kwake tu tayari pale matendo yake yote yanakwama, kila kitu chake kinaishia pale, illa min thalath, Isipokuwa mambo mangapi? Isipokuwa mambo matatu. Sadaqatin jaria, sadaka ambayo imekuwa ni endelevu, sadaka ambayo ni ya milele, ambayo hata baada ya kufa kwake itaendelea kuwepo. Mtu huyu amali hii haikatiki. Mfano, alitoa kiwanja watu wakatengeneza msikiti, au alitengeneza madrasa, ama alitengeneza shule ambayo inaendelea kufaidisha watu, alitengeneza hospitali, alijitoa katika kufanya harakati za dini, akaacha athari katika ulimwengu. Hii sadaka hii, amali hii haiishi mpaka hata akiwa amekufa. Lakini si hilo tu, au ilmu yuntafa'u bihi, au akaacha ilmu ambayo ina manufaa kwa watu. Akaacha ilmu, pengine alikuwa mwalimu akafundisha watu, lakini ile elimu ile aliyoiacha ikawa inainufaisha jamii. Amali hii aliyoifanya mtu huyu, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali hii haikatiki. La jambo la tatu, au waladin salihin yad'u la, au akamuacha mtoto mwema, mtoto huyu ambaye amempa maadili, amempa dini, lakini mtoto huyu hata baada ya wazazi wake kuwa wamefariki akawa anaendelea kuwa anawaombea dua wazazi wake. Sasa kama mtoto huyu hautompa dini, usitegemee kama haya mambo kama hili jambo jema alilosema Mtume mtoto huyu atakufanyia. Kwa nini? Kwa sababu hajui Mtume akafundisha nini, hajui dini yake inamtaka yeye kama mtoto baada ya wazazi wake kufariki afanye nini. Pengine inawezekana hata upo hai, kuna wazazi wanapitia mazito, wanateseka na kupitia watoto wao wakiwa hai. Mtoto anafanya mambo kama vile alijizaa mwenyewe. Kwa hiyo kule kutompa mtoto dini ni sababu inayopelekea jamii kuharibika, ni sababu inayopelekea watoto ama vijana pamoja na mabinti kupoteza wema kwa wazazi wao. Lakini jambo lingine ni utegemezi wa vijana na elimu ya dini. Hili ndo kama nimetoka kulizungumza. Elimu ya dini ni jambo muhimu sana, japokuwa sisi katika jamii yetu hii tumeamua kuwekeza kule upande mwingine kwa kuamini kesho mtoto atakuwa waziri, kesho mtoto atakuwa mwalimu, atakuwa daktari. Ni elimu muhimu na ni lazima tusome, lakini kule kuitumia elimu hii, kuitupa elimu ya dini, ndiyo jamii unavyoiona imeharibika. Niwaambie ukweli ndugu zangu Waislamu, haya matatizo tunayoyaona yanatokea ulimwenguni na duniani, hasa katika jamii yetu. Haya matatizo tunayoyaona yanatokea katika jamii yetu, watoto hawana adabu, watoto wameharibika, mavazi yamekuwa. Hii sababu yote ni kwa sababu ya kuidharau elimu ya dini. Zamani shule mwisho ilikuwa saa 8. Baada ya hapo tu kuanzia saa 10 ama saa 9 watoto wako madrasani mpaka jioni. Lakini leo mtoto anatoka saa 12 ya alfajiri nyumbani, anarudi nyumbani saa 12 jioni ama saa 1, alikuwa shuleni. Anapata wapi muda wa kuisoma dini yake? Anaupata wapi muda wa kumsoma mtume wake? Anaupata wapi muda wa kumsoma Mola wake? Anaupata wapi muda wa kujifunza kujua huko katika jamii ninapoenda kuishi natakiwa niishi vipi? Mwanzoni nimesema Uislamu unatakiwa uwe ndo mfumo wa maisha yetu. Sasa hawa watu kama hatutowapa elimu ya dini, huu mfumo wa maisha ambao ndo unatengeneza jamii iliyokuwa bora, hawa hawatoujua, hawatoufahamu. Ndicho kinachopelekea haya tunayoyaona sasa hivi, matatizo na uozo wote tunauona katika jamii, ni kwa sababu tumeiacha dini, ni kwa sababu tumeidharau elimu ya dini. Mtoto leo, kuna baadhi ya vitu tunamiona, mifano mikubwa tunaiona tu. Mtoto amesoma degree, amepanda masters na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Leo ameshakuwa mtu mkubwa, anategemewa pengine na serikali, na unampa hata maiki atoe salamu, hawezi kutoa salamu, na ni Muislamu huyo. Sasa unajiuliza, huu Uislamu wake Uislamu gani kama hata salamu hawezi kutoa? Na utamkuta ana jina zuri, pengine utakuta familia yake ilikuwa inasemekana ni Waislamu. Sasa haya yote yanatokea kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshaamua kuidharau elimu ya dini. Kwa kule kuidharau elimu ya dini ndio kunaleta matatizo yote ya jamii tunayoyaona. Watoto hawana adabu, watoto hawajui wakubwa mtoto hata mkubwa leo inafikia hatua mtu akishakuwa amebaleghe tu basi tayari yeye ni mkubwa. Inawezekana hata heshima kwa mtu ambaye ni mzazi analingana na mzazi wake, ama anaweza kawa babu yake au baba yake, hatoi. Kwa sababu gani? Anajiona ameshakuwa. Tatizo sio umri, ni tatizo ni kwamba tumeshawakosea sisi hawa tangu zamani. Na hata ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha kwamba jamii bora inatengenezwa na ndoa. Jamii iliyokuwa nzuri inatengenezwa na nini? Inatengenezwa na ndoa. Na ndio maana hata katika kile kitendo cha kutafuta watoto, kile kiwanda maalum cha kutafuta watoto, Mtume kafundisha dua maalumu pale kwamba hata ukiwa kizazi kinakuwa. Ndio maana leo tunakuta wazazi watoto hawasikii, watoto hawaelewi, watoto wamekuwa viburi. Ni kwa sababu tangu tunaanza kuwatengeneza kiwandani tumeshakosea kuanzia huko. Ndio maana leo jamii imekuwa hivi. Kwa hiyo kuidharau elimu ya dini ni kitendo ambacho kinapelekea sana jamii kuharibika. Lakini jambo kubwa na baya zaidi ni watu kuacha kazi za halali kufanya kazi za haramu. Matatizo mengine yote unayoona kwa sababu watu tumeifuata sana haramu na tumeiacha sana halali. Leo imefikia hatua mpaka maulama wanasema zama hizi kula halali labda unywe maji ya mvua, ndio hapo utakuwa umekula halali ambayo isiyokuwa na shaka. Na tena maji ya mvua yenyewe uyanywe kwa mkono yako, yametoka moja kwa moja, uyakinge mkononi uyanywe. Ukisema uchukue kikombe ukinge na nini, itakuja shubha tena, kikombe ulikipataje, kimetoka wapi? Sasa inakuwa ni tatizo. Ndio dunia tulipofika huko. Sasa ndio unamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, utamkuta mtu ananyanyua mikono kila siku anaomba dua, ya Rabbi kadha kadha kadha, lakini hajibiwi. Lakini ukimwangalia mtu huyu, chakula chake haramu, kinywaji chake haramu, kila kitu chake haramu. Mtume anasema sasa kama kila kitu tunatumia haramu, dua yako utajibiwa wapi? Saa ngapi utakuja kujibiwa dua yako? Kwa hiyo jamii ya sasa hivi kule kula mali za haramu kumeenea zaidi katika zama hizi. Mmoja katika maswahaba anaitwa Hasanul Basri. Yeye alipata kuulizwa siku moja, akaambiwa, ya Hasan, ma sirru zuhudika ya Hasan, mbona wewe ndugu yetu umekuwa na zuhudi sana, huna habari na dunia, dunia huitaki, huna habari kabisa. Sisi wengine tunaona kwamba hakuna kitu cha thamani kama dunia, tunaitafuta, tucheze, tuenjoy, lakini we mwenzetu huna habari kabisa na dunia, umewezaje kufanikiwa kufikia level hii? Mmoja katika majibu yake aliyoyajibu aliwaambia, alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma anna qalbi. Alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma anna qalbi, mimi nimeshajua riziki yangu hawezi kuila mtu wa pili. Midhali Allah tangu nazaliwa ameshanipangia riziki yangu, ajali yangu, chakula changu na kifo changu na kila kitu changu. Nafsi yangu mimi imetulia, haipapatiki, si haramu, si mnyang'anyi mtu, si mdhulumu mtu, wala si muibii mtu, wala sitafuti njia za haramu ili nipate cha ziada katika riziki. Mizali mimi nimeshajua Allah ameshanipangia riziki yangu tangu zamani, tangu nazaliwa. Fatma anna qalbi, moyo wangu umetulia, hauna papatiko wala hauna babaiko, kama ni yangu itakuja tu. Sasa hawa wenzetu walifanikiwa kufikia hilo ni kwa sababu gani? Waliyajua haya. Sisi hatuyajui haya. Ndiyo maana haramu imekuwa nyingi, riziki zimekuwa za haramu, na sasa hivi haramu imefikia hatua mambo mengi ya haramu ndo tunayatafutia maneno mazuri ya kuyapamba, kiasi ambacho hata wewe ukisikia unaweza ukashawishika kuyafanya ukihisi ni sawa, lakini ni haramu. Mfano tu leo kamari inaitwa bahati nasibu. Ukisikia neno bahati nasibu ni neno zuri, lakini ni kamari hiyo imepangwa, ni bahati ya mtu. Kwa hiyo bahati, kila mtu si ana bahati yake. Kwanza hapa najaribu bahati yangu, lakini wakati unasema hivyo ndio unafanya, ndio unaingia katika dhambi ya kamari. Kwa hiyo tunatafuta maneno mazuri ya kuyapamba yale maovu yasionekane ni maovu. Leo hii wazinifu wanaitwa wapenzi, wale ndio wanapendana, lakini ndio wazinifu hao. Hawajaoana, watu wanakaa miaka 7, miaka 8, ndio wazinifu hao, lakini wanapendana sana, mapenzi yao yamedumu. Yamedumu vipi? Kwa tunatafuta maneno mazuri ya kuficha ule uovu tunaoufanya, tutakuja kuadhibiwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo mambo kama haya ndiyo ambayo yanakuja kuiharibu jamii. Kwa hiyo ili jamii irekebishike, ni lazima sisi wazazi wa zama hizi tuhakikishe tunaanza kuyarekebisha haya kuanzia kwenye malezi ya kuwalea watoto wetu. Na pia kitu kingine ambacho kinapelekea jamii kuharibika tumekiacha ni Ule umuhimu wa dua na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi watu hatumtegemei Mwenyezi Mungu, si tunaamini maisha tunayapata kwa akili zetu, sisi tunaamini maisha yanaenda kwa fikra zetu. Hayo ndiyo mambo ambayo yanapelekea jamii kuharibika. Kwa sababu gani? Tumemuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumeacha kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kile kitendo cha kumwacha Allah na kuyafanya mambo yetu nje ya utaratibu wa dini, nje ya utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio inapelekea jamii yetu sasa hivi imeharibika. Wazazi, walezi, wasomesheni watoto wenu dini. Wazazi, walezi, wafundisheni vijana wenu dini. Wazazi, walezi, tuinueni sisi na mtusomeshe sisi vijana wenu dini. Hakika msingi mkubwa wa jamii na wa kuongoka jamii kitabia upo katika dini, haupo sehemu nyingine yoyote. Tukitaka jamii iongoke, tukitaka jamii inyooke, tukitaka jamii irekebishike ama iotoe baadhi ya makosa ambayo tunayaona sasa hivi, ni lazima tuhakikishe dini tunaifuata na tuhakikishe tunawasomesha watoto wetu dini. Ndugu zangu, dini ndiyo mfumo wa maisha na dini haitakiwi kuwa ni sehemu ya maisha yetu. Narudia, tukifanya dini kuwa ni sehemu ya maisha yetu, tutafanya mambo yetu kila siku, lakini Waislamu tutazidi kuwa nyuma. Lakini tukifanya dini kuwa ndio mfumo wa maisha yetu, basi ni lazima Waislamu tutaanza kuona hatua moja baada ya nyingine tunapiga, kwa sababu tumeamua kuyaacha mambo ambayo hayapo katika mifumo ya Waislamu. Leo hii sisi Waislamu ndo tunafuata mifumo ya watu wengine, yani wao, sisi ndo tunawafuata wao. Tumeacha tabia zetu za Kiislamu, tumeacha tabia zetu alizotufundisha Mtume, tumeacha, tunafuata tabia za sokuwa Waislamu na mambo yao, na ndio maana tumefanyaje? Tumeharibikiwa. Ili tunyooke, ili tuongoke, tuhakikishe tunafuata mfumo wa Uislamu. Kwa sababu gani? Dini ni mfumo kamili wa maisha ya mtu ambao ndani yake kuna siasa, ndani yake kuna elimu, ndani yake kuna ibada, ndani yake kuna jamii, ndani yake kuna kila kitu. Dini inatufundisha mpaka uamiliane vipi na jirani yako, uamiliane vipi na mtu. Kukosa dini kumesababisha mpaka mtu na jirani yake ndani ya nyumba kunakuwa hakuna maelewano, na kukosa dini kumesababisha mpaka mtu, astaghfirullah, inafikia hatua watu wengine mpaka jirani anatembea na mke wa jirani yake, kitu ambacho ni kibaya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza na amelaanika mtu wa namna hiyo, jirani kutembea na mke wa jirani yake, jirani kutembea na mume wa jirani yake, mmeshakuwa majirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Jibrilu hakuacha kunihusia mimi kuhusu kumfanyia wema na kuishi vizuri na jirani, mpaka ilifikia hatua nikaanza kuhisi kwamba huenda kwamba huyu jirani mimi nitamrithi, yani nimfanyie mpaka nilikuwa nahisi huyu jirani mimi nitakuwa ni katika warithi wake. Lakini hiyo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha umuhimu wa kuishi vizuri. Kwa ili jamii irekebishike, lazima tuhakikishe kwanza tunaungana, tunazirekebisha nafsi zetu, tunarekebisha nyoyo zetu, tunarekebisha tabia zetu, na tuhakikishe sisi tunafuata dini. Tukifuata dini vizuri kisawasawa kama alivyoiacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamii itaongoka na dunia nzima itarudi katika mfumo wa kuchukua kila kitu kwa Waislamu. Dunia hii leo unaiona hivi, kila kitu kimechukuliwa kutoka kwa Waislamu, isipokuwa sisi Waislamu tumekuwa nyuma. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tayari tuliacha kule kujitambua na nafasi yetu sisi kama Waislamu hatuijui pengine. Ndio maana leo unaona kila kitu tunaonekana sisi ni wa mwisho, na sisi wenyewe tumechangia pia kujidharau. Waislamu tumejishusha. Waman yahun yashulil hawanu alayhi, mtu yoyote ambaye ana tabia ya kujidharau, anajishusha, kujiona darueshi kwamba mimi kila kitu siwezi, yashulul hawanu alayhi, ni rahisi sana watu wengine kuwadharau. Kwa hata sisi Waislamu leo tunadharaulika na kuonekana hatuna maana, ni kwa sababu sisi wenyewe ndo tulikuwa wa mwanzo kabisa kujidharau. Ndugu zangu, wazazi na walezi, turudi katika dini. Watoto wasome sekula, ni sehemu ambayo inawasaidia kupata dunia yao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema wala tansa nasibaka minad dunia, usidharau ama usisahau sehemu yako katika nini? Katika dunia. Bado una fungu lako wewe katika dunia, usisahau, usisahau. Lakini sisi za badala ya kuchukua kidogo ndo tunaelekea huko huko na dini tunaiacha. Tusome huko wawe madaktari waje wasaidie Uislamu. Tusome huko wawe waalimu waje wasaidie Uislamu.
Huko, waje kuwa mainjinia, waje watutengenezee vyuo vya Kiislamu, tusome huko na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini tuhakikishe lazima watoto waisome dini, waisome Qur'ani, kwa sababu ndiyo muongozo wao na ndiyo unawapeleka katika tabia njema hata katika jamii. Leo hii kwa kumalizia, hakuna kitu kibaya kama watu kukunyoshea vidole, mtoto wa nani yule, mtoto wa nani yule. Wewe kama mzazi ukija kupata taarifa hizi, wallahi ni kitu kibaya sana ndugu yangu Muislamu, kunyoshewa kidole kwa tabia mbaya, mtoto wa nani yule, mtoto wa nani yule, ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo jamii imekuwa hivyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshawakosea huku chini. Lakini kijana, binti asifike kwa tabia nzuri, asifike kwa dini yake, asifike. Leo hata mabinti wetu wanaenda vyuoni huko, wakishafika vyuoni hao hao ambao sisi tunawasomesha kwa tabu kuanzia la kwanza mpaka wanafika form 6, wakienda vyuoni tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tuna wao wamesomeshwa na kadhalika, wakifika vyuoni tu. Nimeshawahi kushuhudia moja katika vyuo hapa Mbeya na kihifadhi kwa jina, mzazi alikuja ghafla kutoka nyumbani kuja kumtembelea mwanae. Mzazi huyo alikuwa vizuri kwa dini, lakini alipofika hapa tulimuokota getini kwa kuzimia, kwa sababu alimfanyia surprise mwanae, anamwita mwanae aje kumuona mwanae, anatoka huko anaambiwa kuna mgeni anakuja getini. Kufika getini, mzazi kumuona tu mwanae alizimia. Kwa sababu gani? Alimkuta katika mazingira ambayo sio mazingira ya Kiislamu. Sasa wakati tunawasomesha watoto shule, tusisahau kuwapa dini. Hii ndio itaenda kuwaongoza. Hata akiajiriwa akiwa injinia, akiwa daktari, atafata mwongozo. Yeye kama mfanyakazi, dini inamtaka afanye nini. Kwa hiyo tusielekee sana huko, ndugu zangu Waislamu, wazazi na walezi, tukaiacha Qur'ani. Kitendo cha kuiacha Qur'ani, kuidharau na kuitupa dini, ndiyo matatizo yote na tabu zote za maisha mnazoziona hivi sasa tunazozipitia, ugumu wa maisha. Tumeiacha Qur'ani na tumemwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turudi kwa Mtume, turudi kwa Allah, tuirudie Qur'ani, tuwafundishe watoto wetu akhlaqi, tuwape tabia njema za Kiislamu, ndiyo jamii itanyooka na kuendelea kuwa katika hali nzuri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa Khery Online TV, huyu kama alivyojitambulisha ni Ustaz Muhajir Masud. Jina maarufu kabisa ni Kabeke. Hata mimi leo alivyojitambulisha ndio nimefahamu kwamba la, kumbe jina la Kabeke ni sehemu aliyosoma, kwa hiyo imekuwa ni maarufu kwake, na kama tunavyofahamu kwamba jina la utani mara nyingi huwa linakuwa ndio jina maarufu, jina kubwa. Wenyewe vijana wa siku hizi wanasema jina la kutafutia ugali. Kwa hiyo na mimi leo nimefahamu. Bila shaka tumemsikia na alhamdulillah tunashukuru ametupa darsa zuri, darsa zuri sana. Ameizungumza jamii kwa upana kabisa. Amezungumza makosa ambayo tunayafanya katika jamii kuhusiana na malezi kwa vijana wetu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri. Lakini kama kawaida katika kipindi chetu cha Tujuze Tukusikie, mara nyingi huwa tunakuwa na maswali mawili matatu kwa mgeni. Lengo kubwa ni kufahamu baadhi ya vitu muhimu. Tupo na Sheikh Kabeke hapa. Yeye ni mwanafunzi ambaye yuko pale nchini Morocco, anasoma pale dini. Lakini tunataka tufahamu vitu viwili vitatu tu kupitia safari yake hiyo ya kielimu. Ni kitu gani ambacho amekiona katika mazingira ya dini katika nchi ya Morocco na harakati za wenzetu wanavyozifanya, na ukilinganisha na sisi katika mazingira yetu ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na harakati jinsi tunavyoziongoza sisi. Je, sisi tumefeli wapi, tumefaulu wapi, na wenzetu wamefaulu wapi? Kwa sababu wanasema ukitembea ndio unapata elimu kubwa. Kwa hiyo swali hili naomba nimtupie, bila shaka atakuwa anafahamu namna gani ya kuweza kulijibu inshallah. Karibu Sheikh.
Naam, kitu ambacho tumekiona kule katika harakati za kidini kwa wenzetu na maendeleo ya Uislamu kwa ujumla, ukilinganisha na huku kwetu, utofauti upo. Ambacho nimekiona kikubwa sana, wale ndugu zetu wamewekeza sana kwenye elimu. Yaani wao katika masala ya dini wamewekeza zaidi katika elimu na elimu wao wameipa kipaumbele sana, na ndio maana ukienda pale wana vyuo vingi sana. Na ikumbukwe tu kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji wa Khery Online TV, ikumbukwe kabisa kwamba Chuo cha kwanza cha Kiislamu duniani kipo Morocco pale katika nchi ya Fas. Japokuwa wengi wetu tumekuwa tukikifahamu Azhari Sharif hapa Misri, lakini chuo cha kwanza cha Kiislamu Jamiul Qarawiyin kipo pale Morocco katika nchi ya Fas. Kile ndio chuo cha kwanza cha Kiislamu duniani, na kile chuo mwanzilishi wake ni mwanamke. Kwa historia anasema mwanzilishi wa kile chuo alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo tangu kipindi hicho wale waliendelea kuwekeza katika elimu zaidi na zaidi na zaidi. Kwa katika masala ya dini wale ndugu zetu kiuhalisia wametakadam, na hata ukiangalia jinsi wanavyowaenzi wanazuoni wao, wanachuoni wao waliopita, na hata wasomi wao wa sasa hivi jinsi ambavyo wanaishi nao, wanawaenzi. Mmoja katika vitu ambavyo sisi tumeviona na vimetupa furaha ama vimetufurahisha ni kukuta kwamba maimamu wa misikiti yote nchini Morocco wanalipwa na serikali. Yaani anapokea mshahara mwisho wa mwezi kama anavyopokea mfanyakazi mwingine, askari na kadhalika na kadhalika. Maimamu wote. Na imamu kule Morocco ni mtu mmoja mkubwa sana. Wao wanasema imamu ndio baada ya mfalme anafata imamu pale Morocco. Yaani yeye ndo baada ya mfalme wao kwao ni imamu. Na ndio maana hata kipindi hichi ambacho tupo masomoni kulikuwa kuna zile zamu za kuswalisha baadhi ya mataifa kila wiki. Tulipata bahati ya kuswalisha na sisi kama Tanzania. Jinsi ambavyo imamu anavyochukuliwa pale, ukishakuwa ni imamu, yani wewe ni mwanafunzi, lakini kitendo kwamba leo ni zamu yako kuswalisha, wewe ni imamu, unavyochukuliwa kule ni tofauti. Yani ili tu surprise kwa kweli, tu surprise sana. Yani wao imamu kama imamu ni mtu ambaye wanamuheshimu kuliko maelezo, kwa sababu wanasema imamu ndio msaidizi wa mfalme. Yani baada ya mfalme anafuata imamu. Kwa hiyo ndugu zetu katika masala ya dini kiukweli wametakadam. Kuna utofauti mkubwa sana baina yao na sisi. Sisi hatuko nyuma sana, tunasogea, lakini wenzetu katika njia moja au nyingine katika kuiendesha ile dini yao wametuzidi, kwa sababu wao wana vyuo vingi, kwa wanafundisha sana, wamewekeza sana kwenye elimu. Na wale wanakuambia ukitaka, wana kauli wanasema ukitaka kuwini chochote kile ni lazima uwekeze katika elimu. Elimu ndo inafanya kila kitu kiongo. Kwa hiyo tofauti wetu sisi na wao ni kwa sababu wao wamewekeza zaidi kwenye elimu. Sisi vyuo tunavyo vichache, madrasa zetu na kadhalika, lakini kule mfano mji tunaoishi sisi pale Rabat kuna vyuo visivyopungua 80 pale pale tu. Rabati moja kuna vyuo visivyopungua 80 sasa vya dini. Sasa jiulize hawa watu wapoje? Na ndio maana hata vyuo vya kisekula vipo, lakini kuna vyuo vya dini visivyopungua 80 Rabati peke yake tu pale. Kwa hiyo wao wenzetu ukiangalia wametakadam sana katika masala ya dini.
Namu mtazamaji wa Khery Online TV, kama mlivyomsikia Ustadh Sheikh Muhajir Masudi akiweza kufafanua kwamba elimu ndo kila kitu. Hata sisi kwetu hapa Tanzania tunapenda sana watu kusoma, lakini bahati mbaya ndio hivyo kama anavyosema Sheikh Kabeke kwamba wenzetu wana vyuo, yani mji mmoja una vyuo karibia 80. Hebu fikiria mji mmoja una vyuo karibia 80. Na hili Sheikh Kabeke, kama hivi mfano kwa nchi yetu ya Tanzania, mfano Tanga, Dar es Salaam, kuna vyuo vingi, tena vyuo sio madrasa hizi za kawaida, vyuo viko vingi, na ndio maana unaona watu wanaotoka kwenye jamii kama hiyo, basi huwa mambo yao kidogo yanakuwa na afadhali, wanakuwa wako vizuri katika mazingira ya dini. Mfano Kigoma pia madrasa ziko nyingi, vyuo viko vingi, na wanasoma watu na wanataka wafike mbali. Yani ni jambo zuri ambalo linapendeza kwa kweli. Baada ya kusikia harakati za wenzetu huko na masala mazima ya kimasomo, swali lingine ni kwamba Sheikh Kabeke, mpo huko nchini Morocco. Je, mazingira ya kiwanafunzi kule, mazingira ya namna mnavyoishi, mazingira ya namna mnavyosoma ni mazingira ya aina gani ambayo yanaweza leo ukiyazungumza hapa yakamvutia hata huyu anayetusikiliza leo, kama ni kijana, kama ni mzazi, akaona kumbe kuna haja ya kuendelea kuwasomesha watoto ili wafike mbali, kwa sababu huko nje kunakuwa kuna mazingira mazuri tofauti na hapa, kwa sababu kuna baadhi ya vyuo kwa hapa Tanzania mtu anaogopa hata kwenda, anasema huko kuna mazingira magumu, chakula hamna, shida tupu. Je, katika mazingira ya huko mnakoishi hivi sasa ambako mnaendelea na masomo, mazingira yako vipi?
Mazingira alhamdulillah ni mazuri, mazingira ni mazuri na tunamshukuru Mheshimiwa Mufti kwa nafasi hizi ambazo amezipambania mpaka kuzipata. Kama alivyosema mwenyewe, alikuwa anasikia wivu akienda Moroko kule anakuta wale baadhi ya viongozi wa nchi zingine kuna watoto wao kule, wanafunzi kutoka nchini kwao wanaenda wanawasalimia na nini, ila yeye hana Mtanzania hata mmoja. Akasikia wivu, akaona haiwezekani, lazima nipambane nihakikishe na huku naleta Watanzania. Na alhamdulillah akafanikiwa, akapata nafasi za watu 200 kwa 40 40 kila mwaka kwa muda wa miaka 5. Na niseme pia wajitokeze tu, nitoe wito kwa wanafunzi, na sisi Mbeya pia tunaitaka watu wawe wengi, waende watu wengi ili waje hapa waweze kusaidia gurudumu hili la Uislamu. Lakini kwa ujumla mazingira ni mazuri, mazingira ni mazuri, lakini hakuna sehemu changamoto zinakosekana. Na changamoto kubwa ya kule sio mazingira ya Waarabu wala sio mazingira ya chuo, hayahusiani na mambo ya chuo, isipokuwa changamoto ni kwa sababu mnakutana nchi mbalimbali. Kwa kila nchi wanatoka wana urfu zao, wana tamaduni zao. Kwa hiyo inatakiwa kuvumiliana mnapokuwa mnaishi pamoja, kila mmoja ametoka na tabia zake, ametoka huko na malezi yake, na mwingine tulivyosomeshwa sisi na wenyewe tofauti. Nyie mmefundishwa huku mnakuwa na tawadhu, mnakuwa na akhlaqi, mnakuwa na ile khushui kabisa na unyenyekevu. Pengine mnakutana na watu ambao wao hawapo hivyo, na sisi tuliisiwa. Kuna baadhi ya nchi ambazo ukikutana nazo inatakiwa utumie akili na uwe na akili timamu, uwe mstaarabu vizuri ndio uweze kuishi nao, la sivyo mtagombana, kwa sababu asili yao ni wakorofi, asili yao ni wachafu, asili yao ndivyo walivyo. Kwa hiyo changamoto iliyopo kule sio ya kichuo, sio ya kiutawala, wala si ya kimasomo zaidi, isipokuwa ni ile ya kuchanganyikana na watu kutoka sehemu mbalimbali, kuzikutanisha zile tabia ambayo ya huku na huku, kuikutanisha sehemu moja alafu muishi yote. Hicho ndo kitu kidogo ambacho kinakuwa ni changamoto, lakini mazingira ni mazuri, hali ya masomo inaenda vizuri, wafundishaji wanafundisha vizuri, masomo yao tunaenda nayo vizuri. Tunatofautiana kidogo tu katika masala ya Qur'ani na fiqhi, ambao wao wanatumia Warshi, si huku tumezoea sana kusoma Hafs. Lakini Warshi pia ni katika viraa ambavyo vinatumika duniani katika Qur'ani, kwa sababu tu sisi Tanzania tumeshazoea zaidi kutumia Hafs, ndio maana inawezekana mtu akija kusikia unasoma staili nyingine ambayo pengine yeye hajui, huenda akahisi umekosea. Lakini ni kule kuitawanya tu elimu na watu wataelewa. Na upande mwingine, kwa sababu masala ya fiqhi wao ni madhhab Maliki, tofauti na sisi ambao tumetoka huku tukiwa ni madhhab Shafi'i. Wao ni madhhab Maliki, lakini tunaenda nao vizuri katika sehemu zingine zote, mbali na kuwa tofauti wa kimadhhabi ya kifiqhi, lakini tumekuwa pamoja na tunaenda vizuri bila changamoto yoyote.
Naam, shukran sana kwa maswali hayo, majibu hayo, kwa sababu tulikuwa tunataka tufahamu tu, hata mtu pia aweze kutamani kwamba aone nini kinachofanyika na nini kinachoendelea katika mazingira hayo ya huko ambako mnasoma. Maswali mawili ya mwisho. Muhajir Masudi ni nani? Unaweza kumuelezea Muhajir Masudi ni nani kwa dakika moja?
Muhajir Masud, kwanza mimi dunia sasa hivi wanasema ni first born nyumbani kwetu. Mimi ndo first born kwa familia yenye iliyokuwa na watoto watano, lakini sasa hivi tumebaki. Na hapa ninapozungumza ni baba wa familia na mke na mtoto mmoja wa kike, na maisha yangu yote naishi Mbeya kwa sasa. Sio kwamba nimekuja na kuondoka, nimekuja hapa ndo maisha yangu yapo hapa, na nimefika hapa Mbeya mwaka 2014. Nilikija kwa mjomba wangu pale, ni maarufu anajulikana, Sheikh Musa ni maarufu. Na baada ya miaka kadhaa mbeleni, kama miwili hivi, niliweza kujiunga Madrasatul Ittihadi kwa Sheikh Abbas, ambapo ndo nipo mpaka sasa hivi. Lakini nimeungana na Waislamu wote wa Mbeya pamoja na Sheikh wa mkoa na Waislamu wote wa Mbeya katika kila harakati inayohusu dini, inayohusu Uislamu. Na mpaka leo nipo mbele ya Khery Online TV ninavyozungumza, Mimi ni mfuasi wa Waislamu wote na ni mfuasi wa shekhe wa mkoa na ni mtumishi wa dini katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo Kabeke, ukitaka vizuri kunipata jina vizuri kabisa, yani bila kutetereka, wewe ukiuliza jina hilo la Kabeke umenipata. Wengi walikuwa hawanifahamu kwa jina langu halisi, ni kwa sababu tu kuna baadhi tu ya zile sijui niseme laqab ama nini, watu ndio huwa wanapenda, kama alivyosema mtangazaji kwamba jina la utani huwa linasambaa zaidi kuliko jina la asili. Kwa hiyo mimi kwa kifupi ni hivyo, siwezi nikajielezea zaidi kwa umri wangu wote nilionao sasa hivi miaka 32, siwezi nikajielezea kuanzia mwaka wa kwanza mpaka 32, siwezi. Na hivi ndivyo alivyo hata maisha ya mwanadamu ni mafupi. Hata wewe tukikupa tukwambia hebu tupe historia ya maisha yako, dakika 40 huwezi kumaliza, utatoa kifupi, utachukua kuna, lakini una miaka 60. Kwa maisha ndivyo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, huyo nilimuelezea ndio Muhajir Masud.
Naam, shukran sana Sheikh Muhajir Masud. Kwa nini nimeuliza hili swali? Nimeuliza hili swali ili kuweza kufahamiana zaidi, na hii klipu au hii video itasambaa sehemu kubwa duniani, watu wataiona, wataitazama na watataka kuuliza, kwani huyu ni nani? Mbona kaongea hivi? Mbona kazungumza vizuri sana? Basi mwishoni utaweza kufahamu kwamba Muhajir Ibn Mas'ud ni nani. Hapa Mbeya tumemfahamu kwa jina la Kabeke, ndio jina maarufu. Hivyo tunashukuru sana kwa kuweza kufahamu harakati zako na kupigania kwako masala mazima ya dini, kwa sababu wapo watu wameungana Sheikh Kabeke kwenye masuala ya miziki, watu wameungana kwenye masuala ya hovyo kama tunavyofahamu dunia sasa hivi ilivyochafuka. Lakini wewe umeamua, mimi bwana, upande wangu ni huu, upande wangu huu ni mweupe, upande wangu huu kwa ajili ya harakati za dini. Na hatuna elimu kubwa, lakini tukijiunga na mashekhe wakubwa wakubwa kama ulivyosema Sheikh Kabeke, Sheikh wa mkoa, Sheikh Abbas mwalimu wetu, tunapata vitu vingi, pengine inaweza kawa ndo nusura ya sisi kukwepa moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atunusuru na Waislamu wote. Swali la mwisho, na kwako pia kama itakupendeza, una ushauri nini sasa uongozi wa Kiislamu katika jiji la Mbeya au katika mkoa wa Mbeya mzima, lakini pia unawashauri nini Waislamu? Japo kule kuna maelezo yako umeeleza vizuri sana, lakini sasa neno la mwisho hapa, hata msikilizaji akiwa anasikiliza ajue kabisa neno la mwisho la Sheikh Kabeke alitushauri kadha. Unawashauri nini Waislamu wa Mbeya, lakini pia unaushauri nini uongozi wa mkoa wa Mbeya? Lakini si vibaya hata ukimtaja shekhe wetu, shekhe wa mkoa, Shekhe Njalamba, ambaye naye anafanya harakati kubwa kabisa ya kuendelea kutangaza Uislamu katika mkoa wa Mbeya.
Kwanza Waislamu wa mkoa wa Mbeya, Waislamu wa jiji la Mbeya, kitu cha kwanza cha kuwashauri zaidi, tuungane na viongozi wetu katika harakati za dini. Waislamu wa Mbeya tuwaunge mkono viongozi wetu katika kuisukuma hii jamii ya Kiislamu katika mkoa wa Mbeya, kwa sababu viongozi hawajaitwa viongozi bila kuwa wale wenye kuongozwa wapo. Kwa hiyo sasa wale wenye kuongozwa tuonyeshe ule mshikamano wa kushikana na viongozi wetu, kushikamana nao, kuwaitikia katika kila harakati, kwa sababu wao pengine inawezekana wanaumiza vichwa, tunawafanya nini Waislamu wa Mbeya, tunafanyaje Mbeya, tunatengenezaje vyuo, tunatengenezaje shule. Sasa bila ya kuwa na mshikamano na hawa viongozi hatuwezi kufanyaje? Hatuwezi kufanikiwa katika nini? Katika jambo lolote lile. Isipokuwa ili viongozi waweze kupata nguvu zaidi ni pale ambapo wao wanapambana, halafu wanaangalia kwamba wale tunaowaongoza wameshikamana na sisi. Alhamdulillah, shekhe wetu wa mkoa Shekhe Msafiri anafanya kazi kubwa, anafanya kazi ambayo sisi wengine tunaiona, na mimi niliwahi kusema naweza nikawa wa kwanza na kukubali kuwa shuhuda wa kazi anayoifanya Sheikh Msafiri, na mfano wa ushuhuda huo ni hii safari ya kwenda kusoma Morocco ambayo kaipa wawili na anaendelea kupambana ili waweze kupatikana wengine. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Waislamu wa Mbeya, tushikamane na viongozi wetu wa dini ili tuende nao sambamba, tuwaunge mkono katika harakati. Ikitokea harakati wakituambia tushikamane nayo, tusiwaache, kwa sababu wao bila sisi hawatakuwa viongozi, wala wao bila sisi kushikamana nao hawatupata ile nafasi ya kuonekana ni viongozi bora. Kwa hiyo tuwaheshimu, tushikamane nao, tuungane nao, wakituita tuitike, wakituomba na sisi tukubali, wakihitaji msaada wetu kama tunao nafasi ya kutoa msaada kwa hali na mali, kwa nafsi zetu, kwa uwezo wetu, kwa mali zetu, lakini kwa kuwa tu ni kwa sababu ya Uislamu, basi Waislamu wa Mbeya tuwe pamoja kujitoa, ndio tutapiga hatua. Na pili, ushauri wangu kwa viongozi wetu wa dini, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa pamoja na jopo lake zima la uongozi mkoa wa Mbeya, sisi kazi yao tunaiona na tunawathamini sana na tunaithamini sana kazi yao. Ushauri wangu ni kwamba tuendelee kuzalisha vijana kupitia elimu. Tuendelee, kama kuna vikao tunakaa tunajadili, tujadili mambo yetu yote ya Kiislamu mkoa wa Mbeya, lakini tusiache kuingiza mambo, tunafanyaje, tunapigaje hatua katika kuzalisha elimu. Tukiwekeza kwenye elimu kila kitu tutakiona kimekuwa chepesi. Yaani tukiwekeza kwenye elimu kila kitu kitakuwa ni chepesi. Kwa ushauri wangu kwa viongozi, tuzalisheni taaluma mkoa wa Mbeya. Tutengenezeni sisi tuwe wengi. Leo tunamtaka, kesho tumpate Kheri mwingine, kesho kutwa tunataka tumpate Maisara mwingine, kesho kutwa tunataka tumpate Kadhi mwingine, kesho kutwa tunataka tumpate katibu wa mkoa mwingine. Kama hii kama itakuwa ni future ya baadaye, basi ni lazima tukubali kuwekeza kwenye elimu, ili tukija kuwapata sasa hawa ambao mtakuwa mmechagua kuchukua nafasi zenu, nyi wenyewe mtaridhika, mtakuwa mmewaweka watu ambao wamesoma, mmewasomesha, wameelimika, wanajua nini wanatakiwa wafanye, wataheshimika katika jamii na wataiheshimu jamii. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapata mbadala. Na hili niliwahi toa mada siku moja mbele ya kadhi wa mkoa katika moja ya hafla, nikasema na nikamuuliza nikasema, je, leo kadhi umekaa high table, umekaa high table hapo meza kuu, vipi kesho haupo? Huku yupo nani ambaye atakuja kukaa huku atoke kule aje kae hapo ulipokaa wewe? Nadhani atakuwa anakumbuka Mheshimiwa Kadhi ndugu yangu Sheikh Hassan Mbarazi, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde pia. Mambo kama haya nilizungumza naye na nilimwambia hivyo kwa sababu najua ili tuweze kufanikiwa vizuri ni lazima tuwekeze kwenye elimu. Kesho tutampata katibu mwingine atakayechukua aidha nafasi ya shekhe wetu Kaparata ama Mwambusi. Tunamtengenezaje huyu? Huyo shekhe wa mkoa baadaye yuko wapi? Huyo Kheri mwingine yuko wapi? Huyo Katanga mwingine yuko wapi? Huyo Maisara mwingine yuko wapi? Na kuendelea hivyo hivyo, wako wapi? Maana ili tuwapate hawa ni lazima turudi kwenye elimu. Wallahi tukiwekeza kwenye elimu, hizi madrasa zetu pengine ambazo tunaweza tukaziona, tunaweza hizi hizi tukaziinua madrasa, wanafunzi wakawepo, walimu wakapewa sapoti. Kinachopelekea pia ni kwa sababu walimu hawana sapoti. Tuwapeni sapoti walimu, wafundishe, tutatengeneza kizazi kilichokuwa kizuri. Huo ndio wito wangu na ushauri wangu kwa viongozi wa dini mkoa wa Mbeya, na zaidi zaidi kwamba tafuteni vijana zaidi, wapelekeni wakasome kwa lengo maalum. Sisi kama mkoa wa Mbeya katika masala ya dini tunavyopiga hatua, tuwe na malengo yetu makubwa binafsi, mbali na malengo ya kitaifa. Wao watakuwa na malengo yao ambayo sisi tutaishi nayo, lakini sisi kama mkoa tunapotaka kupiga hatua lazima tuwe tuna malengo yetu. Tutakuwa tunajiwekea tumefikia kiasi gani cha malengo katika mwaka huu, tumesomesha wanafunzi wangapi, madrasa zetu ziko ngapi mpaka sasa hivi, madrasa gani ambayo imepiga hatua kufikia walau hata nusu ya lengo, tunazibusti madrasa zetu. Lazima tuwe na malengo ambayo tutakuwa tunayatilia tiki kila mwaka ama kila mwezi kuona tumefika wapi, ndio tutaweza kurekebisha baadhi ya vitu na kuona, na hata ile hatua tunayopiga tutaona majibu tutapata wenyewe kwamba mwaka huu tumefika hapa, alhamdulillah, tuongeze kitu gani ili tuweze kupiga hatua. Ni ushauri wangu huo kwa viongozi wangu wapendwa wa mkoa wa Mbeya. Allah wahifadhi, na tunawathamini na tunawapenda, na sisi vijana tuwatoe shaka.
Sheikh wa mkoa na jopo lako, sisi vijana wa Mbeya ambao nyie wenyewe kwa khiari yenu mmekubali kutuamini na kuona kwamba sasa nyinyi tutaruka na nyie. Wanasema ndege wafananao huruka pamoja, na sisi tumekubali kuruka na nyie. Sheikh wa mkoa, sisi vijana tuwatoe shaka, sisi tupo na nyinyi, hatuwaachi, bega kwa bega, tutasapotiana katika kila hali, kwa sababu hii dini ni jukumu la kila mtu. Kwa kuwa nyie tumewatanguliza mbele kama viongozi wetu, tuongozeni tupite wapi ili tuweze kufika. Salamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimependa sana ushauri wa Sheikh Kabeke, Sheikh Muhajir Ibn Mas'ud kwa viongozi, lakini pia kwa sisi Waislamu kwa ujumla, kwa maana maneno aliyozungumza leo ndio wanazungumza baadhi ya watu kila siku kuhusiana na miji hii ambayo Uislamu wake upo chini. Kusema kweli, Mbeya ni mji mmoja ambao Uislamu upo chini, lakini tunamshukuru hata kwa hivi sasa angalau wale ambao si Waislamu wanatuheshimu kidogo. Tunaambiwa huko zamani wazee wetu wanasema walikuwa wakivaa kanzu inaonekana kama wamevaa magauni, wakipita barabarani wanazomewa. Kwa sababu gani? Watu walikuwa hawajui Uislamu ni nini. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu kajalia leo kanzu zinavaliwa mpaka na wale wasiokuwa Waislamu, kwa maana wamelipenda vazi hili, na pengine ndio itakuwa moja ya njia ya wao kuvutiwa katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Mpaka kufikia hapa, Sheikh Muhajir nisimchoshe sana, amezungumza kwa kirefu, ametoa maoni kwa kirefu, mada yake nzuri inshallah. Mpaka wakati mwingine tutakapopata mgeni mwingine, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.